Na leo kwanza principles za Simba za msimu tulioweka, mpango mkakati. Tajiri kawaita wachezaji wote masaa 18 wamekaa chumbani, wanakaa wana discuss. Timu yangu sitaki mlevi, sitaki starehe, na kila mchezaji wa Simba kawekewa kifaa, popote anapoenda anaonekana yuko wapi. Marufuku. Ubingwa wa Afrika, tunataka ubingwa wa ligi kuu na hamna mtu kutuzuia sisi kivyovyote. Ubingwa sisi tunachukua. Do or die. This is Simba Sports, the champion. Na wana tumekosea logo kuweka hapa, waende shule wakasome. Wanainadi jezi yetu, tumekosea logo kuweka klabu bingwa hapa, waende shule wakasome. Ile logo ni ya CAF. CAF kuna mashindano mawili, wao logo yao na bingwa sisi na shirikisho. Waende shule wakasoma, silopoe kwenye vyombo vya habari. Msiongelee Simba vibaya. Simba ina historia kubwa kwenye nchi. Simba tuna historia kubwa kwenye hii nchi sisi hapa. Historia kubwa ya Simba sisi tulioileta ambayo hata hali hana. Sisi hapa ndo tumemleta rais wa mpira duniani hapo kwa Mkapa. Kamera zote za dunia CNN, WW, wote zilikuja kwa Mkapa. Wanamwangalia yule pale Simba. Wewe unasemaje? Injinia mwenyewe alikuja pale mwangalia Mkapa. Wewe unasemaje? Wewe unajua Simba vizuri. Injinia angemuona rais wa mpira bila Simba? Angemuona injinia? Injinia angemuona Arsene Wenger bila rais ya Simba? Alikiba msanii mkubwa kapewa dakika 2 tu za kuimba. Dakika hizo mbili dunia yote inaangalia. Wote wameacha kufanya kazi Ulaya, Uingereza, wanaangalia Simba. Wewe ubishe nani? Simba timu kubwa. Eh? Wote kwanza kanikumbushe Saadele rafiki yangu. Nakupa homework leo. Mfanye list mmetaka kwenye kambi kambi za wachezaji. Mfanye leo review. Nenda kule Simba. Kwanza ukiingia pale Bunju, speaking English only. Don't mix another language. Hamna kuongea Kiswahili pale Simba ukienda. Utasikia move move cha hey, come come come. Hey, move pale Simba.
Mandala, Mandala.
Kwa ndugu zetu.
Mandala.
Kwa ndugu zetu. Mkude rusha hiyo.
Mandala, mechi yenu dhidi ya Bravos kitaalamu mmehitaji?
Nini? Mpira. Kama unataka ufanye fitina, tumia fitina ya kimpira. Usilete siasa, usitumie sijui vyombo vya serikali kuleta kwenye mpira. Ndio mada yangu kubwa. Kama unataka ufanye fitina, tumia fitina za kimpira. Kwani mpira fitina si zinawezekana? Basi tunaona ndugu zetu wanachukua ubingwa kila siku kupitia fitina. Ndugu zetu hao waoni, ndugu zetu wanatia hela kila siku fitina, wanapata matokeo. Kama unataka fitina, tia fitina za kimpira. Sikiliza, narudia tena, nisikize kwa makini. Huu msimu msimu wetu sisi. Huu msimu msimu wetu kivyo vyote ubingwa sisi tunachukua kivyo vyote. Watake tunachukua, wasitake tunachukua, wakiroga tunawachai zaidi ya wao. Mpira hawatuwezi, wakinunua tuna hela zaidi ya wao. Yaani lazima msimu huu tuchukue ubingwa, tumeamua. Simba ikitaka ubingwa hakuna timu yote inaweza ikazuia Simba isichukue ubingwa katika nchi ya Tanzania. Simba ikitaka ubingwa hakuna timu inaweza ikazuia Simba isichukue ubingwa. Msimu uliopita ukiangalia timu ilikosa hamasa, hata tajiri mwenyewe alijiweka pembeni, na ndio maana akatuomba msamaha mashabiki, wana Simba nisameheni, timu nimeiweka pembeni, sasa hivi nimerudi. Na ndio maana sasa hivi unaona Simba, yaani msimu huu tumeamua kuanzia sisi mashabiki. Mimi nimetoka wapi? Si Makumbusho hapa wapi? Sio Bomba Mbili? Ndio ujua msimu sisi tumeamua. Nimetoka Makumbusho hapa ni papa Bomba Mbili. Huu msimu mimi nimeamua, nataka ubingwa, nataka kombe la shirikisho. Ahmed Ally anasema huu msimu anaiona timu ikicheza nusu fainali. Ahmed Ally jicho lake la pili. Sisi mashabiki tunaiona timu hii ndio timu tutachukua ubingwa au hapa wa shirikisho. Hii kundi Simba ndio timu kubwa, yani ndio timu legend, yani ndio timu kubwa, timu top katika kundi zima. Simba ndio timu yenye CV kubwa. Mwarabu nani? Mwarabu ana CV kumpita Simba. Bingwa Tunisia sisi hatusumbui msimu, sisi tunachukua ubingwa wa Afrika, tunachukua ubingwa wa ligi kuu. Hizi salamu tunazipeleka. Hakuna timu inaweza kumzuia Simba asichukue ubingwa katika ardhi ya Tanzania. Tumeamua kwa uchawi, kwa mpira uwanjani hatuwezi, kwa sababu tuna kikosi kipana. Wakinunua mechi hatuwezi, si kwa pesa, kivyo vyote.
Bwana, umeona kocha mpya wa mtani jana?
Mkocha hamna kocha bwana, kuna kocha mle? Kocha kacheza mechi ngapi? Kocha yani kacheza michezo sita, kasare michezo miwili, kafungwa michezo minne. Huyo kocha mpya sio shida.
Timu ilikuwa mpya ile, wachezaji
Wewe unamjua kocha vizuri hivi? Unamjua kocha? Umemwona mtaalamu yule mzee Masuti? Unamjua Masuti?
Fadlu Masuti ushawahi kumwona bashati la 200 yule? Yule kocha baba. Kocha ana CV, ana diploma, anajua badilisha vipi mchezo. Mechi ya Pamba si uliona alichokifanya, umekiona? Kapumzisha tu watoto wote. Wewe ile Simba msimu ulioisha unaweza kumweka Shabalala benchi. Simba msimu ulioisha unaweza kumweka Shabalala kwenye ubao. Lakini Simba hii Shabalala kwenye ubao, Kapombe anataka kwenye ubao, kila mtu anataka kwenye ubao na fresh. Ndio maana timu kikosi kipana. Simba na kikosi kipana. Ukiona timu inacheza, yaani ukiona timu inacheza wachezaji ndani na wa nje tofauti, hiyo sio timu kubwa.
Toa hiyo mwanetu. Toa nini?
Hiyo sio timu kubwa. Yanga amepoteza mechi, wanakwambia kwa sababu kuna wachezaji wanne hawapo, wamepoteza CV ya timu kubwa. Timu kubwa yoyote ilipo, wowote anaoanza na performance ni ile ile. Ndio maana kikosi kipana, ndio Simba. Simba sasa hivi timu napiga mpira mkubwa, mechi ngumu na Pamba, lakini Shabalala yuko benchi. Haujamwona Shabalala yuko benchi? Haujamwona kaka benchi? Kashika tu kichwa hivi Shabalala. Ndio maana kikosi kipana. Mimi napotaka matokeo, hata kucheza Omari Omari napata matokeo. Omari Omari kaingia juzi, matokeo nimepata. Wewe unatumia nguvu zako hizo. Wewe una nguvu unatumia.
Kwa tabu sana hiyo.
Sisi mpira babu, mpira fitina.
Kwa tabu sana hiyo.
Sisi msimu tumeamua, ndio maana ubaya ubwela. Ukileta fitina, sisi tuna fitina kuliko wewe. Wewe una fitina kutushinda sisi. Sisi tuna waganga mpaka Kigoma. Tuna mganga na nikanguo hivi juu hamna kamba. Sisi tunaye. Wewe unaye mganga wewe. Huu msimu kazi wa nani msimu huu? Kazi na hii inatoa onyo kwa Wanayanga. Furaha yenu ya mwisho kushangilia jezi.
Kwa maana yake mnawapumulia.
Yaani furaha ya mwisho Yanga kushangilia jezi. Hawana furaha nyingine yoyote. Waendelee na sikukuu yao, sasa wanatembeza vijora. Maana Yanga sasa imekuwa salamu, wanatembeza vijora kila sehemu. Vijora tu wanagawa vijora ndo kazi yao. Wewe ukiona timu imefikia hatua anashangilia jezi, mpira umeisha. Sisi hatushangilii jezi.
Kwa maana yake furaha yao mwisho ni jezi, lakini mchezo wao dhidi ya Al Hilal ni vipi?
Jezi Hamna Yanga, narudia kwenye kundi. Yanga akipata pointi 3 ili kundi na hata kushangilia mpira.
Ah, she.
Ili kundi la Yanga akipata pointi 3 na hata kushangilia mpira.
Yaani ashindwe kupata ushindi Jumanne.
Narudia kila siku. Nisikilize. Sisi wataalamu wa mipira, mimi ni kocha, nina leseni kubwa ya CAF Pro. Kwa hiyo mpira naujua. Yanga decline of performance. Kiwango kimeshuka kitaalamu sisi hapa.
Hiyo kitaalamu sasa.
Yaani kitaalamu, kama sio kocha hawezi kuelewa. Yanga na decline of performance. Unaelewa vizuri? Kikosi ni kile kile. Angalia matokeo ya msimu ulioisha na msimu huu yanafanana.
Amekuja mtaalamu mpya sasa.
Mtaalamu nani kocha anacheza? Nisikilize. Mimi kocha. Sisi makocha hatumfundishi mchezaji kucheza mpira. Sisi makocha tunaleta mbinu kwenye kikosi. Unanielewa vizuri? Kazi ya kocha huwezi kumfundisha Chama mpira. Chama unaweza kumfundisha mpira? Aziz Ki utamfundisha mpira? Kocha unaleta mifumo. Kwa hiyo kama unakuja na mifumo, wacheza mchezaji mlevi, mchezaji mlevi.
Sasa mifumo si ndio hii ya Ujerumani inakuja.
Leo Jumaa ngapi? Si Jumapili. Leo si Jumapili. Tembea baa za mjini 4. Ukimkosa mchezaji wa Yanga anakupa hela. Baa 4 za mjini ukimkosa walevi.
Wana mechi Jumanne bwana, wamezunguka.
Walevi wale sio walevi. Mechi ya Jumanne wale walevi wale. Alipokuja tu mara ya kwanza alisaraka hataki mlevi. Ndio utakuja wale walevi. Simba mtu tulichokifanya sisi kabla kukusajili hataki mlevi.
Kocha risala yake ya kwanza.
Kocha mpya alipokuja tu hataki mlevi.
Kwanza cheza nani pale sasa?
Nani? Ndio kaambia mimi sitaki mlevi, kama wewe mlevi tafuta timu. Kwa hiyo Chama sasa hivi ana kazi. Chama bila pombe haendi uwanjani. Chama bila pombe uwanjani hachezi mpira.
Nani mwingine? Azizi siupo lakini atacheza.
Aziz Ki umemwona mzee wa shisha. Mzee wa shisha, Msonda, Zambia yote pombe. Kuna mtu anaweza bashuli.
Sonda kaokoka.
Simba mastazi yote. Simba mkuti.